Mnamjua mtu anaitwa Tundu Lissu? Mnamjua rafiki yake Tundu Lissu mkubwa? Mtu ambaye walipendana, walifanya kazi pamoja, mnamjua hamumjui? Toka Tundu Lissu amekamatwa, umesikia chochote akizungumza? Umesikia hata akisema chochote kile? Usaliti wa kwanza kabisa kurekodiwa toka misingi ya mbingu na nchi kuumbwa ulitokea wapi? Mbinguni. Pale ambapo shetani ambaye ni kiumbe cha kimungu, Mungu alimuumba na akampa sifa zote, akampa sifa ya kuwa mtu mkuu mwenye uwezo wa kutengeneza milio ya namna mbalimbali ya sifa kule mbinguni. Alipofika mahali akatamani akae kwenye nafasi ya Mungu. Usaliti, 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 usaliti. Kuna kitu kinaitwa usaliti. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya mwanadamu kama kusalitiwa na watu wa karibu yako, watu ambao uliamini mara zote watasimama pamoja na wewe kwenye maisha yako. Mwanadamu jinsi alivyoumbwa ni kwamba ameumbwa kuweka tumaini lake kwa mwanadamu mwenzake. Hiyo ni kawaida. Wewe hapo ulipo, ili upate pesa, kuna mtu anayo, so unategemea akupe ili ufanye mambo yako. Na wewe kuna mtu anakudai, na wewe anayekudai naye anadaiwa. So tumeumbwa kutegemeana. Hata mimi pesa yangu mimi haipo kwangu, ipo kwa mtu. Kwa hiyo tukikosa watu waaminifu kwenye maisha yetu wa kutubeba nyakati zote na kutembea na sisi, tunakwama baadhi ya maeneo. Kuna miujiza mingine unayotafuta wewe haipo kwa Mungu, ipo kwa nani? Kwa watu. Kuna kitu unakitafuta hata ukiombe miaka 100 hautakipata mpaka ukutane na nani? Na mtu. Sasa roho ya usaliti ni miongoni mwa roho ambazo zinatesa sana na kuumiza wanadamu sana sana sana. Na hii roho ya usaliti haijaanzia hapa. Usaliti wa kwanza kabisa kurekodiwa toka misingi ya mbingu na nchi kuumbwa ulitokea wapi? Mbinguni. Pale ambapo shetani ambaye ni kiumbe cha kimungu, Mungu alimuumba na akampa sifa zote, akampa sifa ya kuwa mtu mkuu mwenye uwezo wa kutengeneza milio ya namna mbalimbali ya sifa kule mbinguni. Alipofika mahali akatamani akae kwenye nafasi ya Mungu, akaamua kumsaliti aliyemuumba, akatamani moyoni mwake kukaa kwenye kiti cha Mungu, awe mkuu kama Mungu. Huo ndio usaliti aina ya mara ya kwanza unasikika. So usaliti wa kwanza kwa kusikika ni pale ambapo shetani aliamua kumsaliti Mungu akitaka awe yeye, na alipokosa nafasi, kwa sababu Mungu hawezi kubadilika. Mungu ni Mungu, ni noma, hawezi kumtoa. Akajikuta yuko chini, tena amekuwa mdogo kuliko hata sisi. Ninyi tu ndio mnamfanya shetani mkubwa, lakini shetani ni mdogo kuliko hata sisi. Na ndio maana shetani hawezi kukufanya chochote mpaka umpe ruhusa. Shetani hawezi kumkamatisha kwa mwanamke kwa nguvu kwamba sex naye, mpaka yeye ananipa tu mawazo, alafu ananiacha mimi naamua. So ni mdogo mno shetani. Amefanywa mdogo kutoka kwa mwalimu wa kwaya, si ndio? Kwaya master mbinguni, mpaka kwa kakitu kadogo kaka huko chini, tena kuzimu, hakako duniani, kako kuzimu. Kwa sababu ya nini? Ya usaliti. Kama hiyo haitoshi, kuna mtu anaitwa Kain na Habil. Hawa walikuwa ni brothers, watu wanaopendana, watu ambao walikuwa wanaishi vizuri, wanafanya kazi tofauti tofauti, lakini wanakutana madhabahuni kutoa sadaka zao. Walikuwa na lugha moja ya kuabudu kwa Mungu wao, kila mmoja anamtolea Mungu kile ambacho amepata. Lakini one day mmoja aliamua kumsaliti mwenzake. Nani alimsaliti mwenzake? Kaini akamua nani? Habil. Msaliti wa kwanza ni shetani. Msaliti wa pili ni mwanamke kwenye bustani. Maelekezo yalitokea, msile matunda ya mti huu, na alisikia msile matunda ya miti yote mwaweza kula, ila huu msile. Alisikia, lakini aliposhawishiwa na nyoka akamsaliti muumba wake, akamsikiza nani? Nyoka. Tunaona mara ya pili roho ya usaliti ikionekana wapi? Bustanini. Tunaendelea. Mtu wa tatu kwenye usaliti ndo nani? Kaini. Akamsaliti brother wake na akamuua. Tunaendelea. Biblia inatueleza matukio mengi hapa katika yaliyotokea mengi. Ukienda kwenye kwa Esther pale, tuje Agano Jipya, unamwona Yesu huyu hapa, rafiki yake wa karibu, mtu aliyempenda kwa dhati, mtu ambaye amekuwa naye muda wote, na akamhakikishia, akamwambia hata iweje siwezi kukuacha. Wakati wa pito lake, yule aliyemhakikishia kwamba sitakuacha brother, tuko pamoja mimi na wewe, hata iweje nitakufuata. Alipokamatwa Yesu, alipokuwa amekamatwa, Petro alitakiwa aonyeshe kwamba anampenda mwamba na hawezi kumwacha akateseka. Ulimsikia akisemaje? Simtambui mtu huyu, simjui mtu huyu. Alipoambiwa hata kutembea kwako akasemaje? No, mimi simjui mtu huyu. Hivi nadhani Yesu alipitia maumivu kiasi gani? Nauliza, unadhani Yesu alipitia maumivu kiasi gani? Makali. Roho ya usaliti. Roho ya usaliti. Tutakuja kufundisha siku nyingine hapa. Paulo analalamika anasema, Dema rafiki yangu kipenzi, mtu ambaye nilikuwa nafanya naye pamoja kazi, nilikuwa nafanya naye kazi pamoja naye, amenisaliti, ameipenda dunia hii ya sasa na ameniacha. Yaani mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu kwenye ufalme wa Mungu, alikuwa anafanya kazi pamoja na Paulo, ameipenda dunia hii ya sasa, akaamua kumwacha Paulo na upako wote alionao. So mara zote msaliti hakuachi kwa sababu huna cha maana. Msaliti anaweza kukuacha na cha maana na akaenda kwenye vitu visivyo na maana. Paulo alikuwa na upako usiokuwa wa kawaida. Yesu mwenyewe alikuwa na upako usio wa kawaida, lakini bado usaliti ulimpitia. Paulo analalamika anasema, Dema, mtu aliyempenda amenisaliti, ameipenda dunia hii ya sasa, ameacha akifuata dunia. Roho ya usaliti. Lakini pamoja na usaliti wa aina hiyo, bado wale waliosalitiwa Mungu aliwapa namna ya kuweza kushinda hata katika magumu mazito ambao walitegemea watu wawasaidie, wale watu wakawasaliti, bado wale watu walishinda. Mnamjua Yusufu alisalitiwa na nani? Na ndugu zake. Si mnajua hicho kitu? Akauzwa na ndugu zake ili afe, apotee. Lakini watu wanaosalitiwa, Mungu ameweka nguvu kubwa ndani yao. Ni watu ambao hawapotezagi pambano lolote. Hii nakuhakikishia kama mtumishi wa Mungu, watu wote wanaosalitiwa hawapotezagi pambano. Haijalishi umewachwa kwenye giza nene kiasi gani, haijalishi umetegemea msaada kwenye giza nene kiasi gani, haijalishi kuna watu umewategemea na hakutokea kwa kuchelewa kiasi gani. Sheria moja ya mtu anayesalitiwa, Mungu anakuwa pamoja naye hata pale ambapo sauti za watu hazifiki, sauti ya Mungu inafikaga, inamsaidia. Amen. Kwa hiyo pamoja na kwamba Yusufu alisalitiwa, ukisoma Mwanzo 50:20 huku chini anasema ninyi mlinisaliti kwa ubaya mkijua mnaniangamiza, lakini Mungu amegeuza huo ubaya kuwa wema ili nisaidie kuliokoa taifa langu. So mtu yoyote anayesalitiwa, na hakikishieni watu wa Mungu, leo tarehe ngapi? 14 ya mwezi wa 9, nawaambia hiki kitu. Mtu yoyote anayesalitiwa na aliyesalitiwa ana sifa moja isiyochuja, lazima atoke mshindi hata kama itachukua muda kiasi gani. Mnamjua mtu anaitwa Tundu Lissu? Mnamjua rafiki yake Tundu Lissu mkubwa? Mtu ambaye walipendana, walifanya kazi pamoja, mnamjua hamumjui? Mnamjua rafiki yake na Tundu Lissu mkubwa kisiasa, mnamjua hamumjui rafiki yake mkubwa? Toka Tundu Lissu amekamatwa, umesikia chochote akizungumza? Umesikia hata akisema chochote kile? Maana yake ni nini? Ni aina ya nini? Ni aina ya usaliti. So pamoja na kesi kubwa Tundu Lissu waliokuwa nayo, bado kuna roho nyingine ambayo imemtafuna, roho ya usaliti. Mtu wake wa karibu, rafiki yake wa karibu, mtu ambaye alitegemea ndo wakati wa kuonyesha mapenzi yake kama ambavyo yeye alikuwa akionyesha. Kwa sababu wakati mwingine alikuwa ndani, watu walikuwa wanaonyesha mapenzi, watu walikuwa wanasafiri kwenda kumsaidia, watu walikuwa wanapiga kelele, lakini wakati huo ambao kwa Tundu Lissu ni giza nene ambalo haitabiriki nuru inakuja lini, ana experience kitu gani kingine, usaliti kutoka kwa mtu muhimu ambaye kwa sauti yake pengine ingeleta matumaini mapya. Unadhani ni usaliti ndio mwisho wa mtu? Hapana. Hapana. Kila sehemu yenye usaliti, mtu anayesalitiwa, Mungu ana tabia ya kumnyanyua na kumweka juu. Watu wakajua kwamba aliyesalitiwa kuna anayeweza kumnyanyua na kumfanya kuwa kinara. Mnaelewa vizuri ninachoongea? So haijalishi Tundu Lissu ana experience usaliti mkubwa namna gani au amepitia maumivu makubwa kiasi gani ya kusalitiwa. Jambo moja la uhakika ambalo Sayuni nazungumza kwa habari yake, Mungu ameniambia ana tabia moja pekee ya kumfariji anayesalitiwa na kumuinua juu sana, ili kuwatambulisha watu wengine kwamba sauti za watu zinapokoma, kuna sauti isiyokoma, kuna mamlaka isiyokoma. Hiyo ina uwezo wa kwenda mbali zaidi na kufanya maamuzi ambayo hakuna anayeyategemea, na hiyo sauti imefika tayari. Tarehe 14 mwezi wa 9, sauti ya ushindi na sauti ya haki imeshasikika tayari, imetangazwa tayari. Muda si mrefu tunaiona nuru kuu inaangaza namna hii, na wale wasaliti watakosa kauli tena. Na Mungu alivyo ajabu, kuna Kona atawaweka na kila mmoja atawatambua kwa rangi zao. So haijalishi Tundu Lissu amepitia magumu kiasi gani, manyanyaso kiasi gani, usaliti mkubwa kiasi gani kwa mtu wake wa karibu au kwa watu wake wa karibu, watu ambao pengine, mtu ambaye pengine alitegemea mapenzi ya dhati kuonekana lakini hakusikika. Yesu wa kwanza. Mungu alisalitiwa na shetani. Mungu alisalitiwa na shetani mbinguni. Kwenye bustani maelekezo ya Mungu alipingwa, akasalitiwa. Haikutosha, wapo watu ambao waliambiwa tunajenga safina, tujenge safina, wakakataa, walisaliti nao. Lakini Mungu alivyo ajabu, wale waliotii na kubaki katika namna ya kuvumilia wanaibuka kwa washindi. Wimbo wa ushindi utaimbwa wazi wazi, kila mmoja atausikia na ataucheza. Amen. Wimbo wa ushindi kwa anayesalitiwa hauimbiwi porini, hauimbiwi gizani, unaimbiwa ni nuruni, na kila mmoja anausikia na anaucheza. Msalitiwa siku zote ana mtetezi mmoja tu aitwaye Mungu, na huyo hakomagi mahali, huyo ashindwagi mahali. Anaweza kawaacha mkatumia mbinu zenu, mkatumia mbinu zenu zote kumkandamiza mnavyoweza. Lengo lake ni moja tu, anawaacha mtumie mbinu zenu zote mnazoziamini, alafu katika wakati ambao mjategemea anatokea namna hii, anamshika mtu mkono, anatoka naye gerezani namna hii. Wote wanashangaa ametoka naye. Hamjui Paulo na Sila? Hamjui Paulo na Sila walikuwa wapi? Gerezani. Walihitaji mtu aje watoe, waliomba, malango ya gereza yakafanyaje? Yakafunguka. Aliyefungua malango ya gereza kipindi cha Paulo na Sila hajafa, ana uwezo wa kufungua malango ya magereza leo aliko Tundu Antipas Lissu, na ndani ya muda mfupi utasikia malango ya gereza hayawezi kumshikilia tena, anatoka na ushindi unakuwa kwa wale wapenda haki. Sema amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom.